Na apa ewe mtoto wa ndugu yangu, wa dada yangu, in kunna, tulikuwa sisi hivi mnavyotusikia wakeze Mtume, mama zenu, mama wa Kiislamu, mamama wa Waislamu, sisi tulikuwa sisi la nandhuru ila alhilali, tunaangalia mwezi wa muandamo. Alhilal, neno hilal, huwa alqamaru, ni mwezi. Idha kana ibnu lailataini, ikiwa mwezi huo ni kitoto cha siku mbili, kijitoto kimwezi kichanga changa, ndo kwanza tangu kuandama ni siku mbili, huitwa alhilalu. Wakadhalika idha sara ibnu sittin, na vile vile mwezi ule hata kama umepata umri wa siku sita huitwa alhilal. Wa ishirina wa sab'in wa ishirina, na unapofika usiku wa 20 na usiku wa saba wa ishirini vile vile unageuka tena, unarejea katika alhilalo vile vile, katikati yake pale unabadilika, unakuja kamar, unakuja hivi, lakini mwanzo unaitwa alhilali na mwisho vile vile huitwa alhilali vile vile. Basi anasema Bibi Aisha, in kunna lanandhuru, sisi wenzenu tulikuwa tukiangalia ila alhilali, miezi ya miandamo, tukiangalia wa kwanza, thumma alhilalu, kisha mwingine, thumma alhilalu, kisha mwingine. Thalathatu ahilla, ni miezi ya miandamo mitatu, fi shahraini, iliyo ndani ya miezi miwili. Wama uqida min abiyati rasulillahi, na katika muda wa miezi miwili hapa kuwashwa katika nyumba za mjumbe wa Mwenyezi Mungu narun, moto. Na ikisemwa hapa kuwashwa moto, ina maana hapa kupikwa. Watu wanaishi hivi hivi kwa matayasara. Nyumba kubwa kama hiyo, nyumba ya mtume wa Mungu, hakuwa ni mfalme, hakuwa mwenye kupata, na amekataa jambo la kupata na kupata na kupata duniani. Majabali yamemtaka yawe dhahabu kwa ajili yake na fedha, akakataa mtume. Kwa hivyo wale waliokuwa wanaishi naye mtume kuanzia wakeze na watu ndani ya nyumba walikuwa ni watu wameshiba tauhidi, wastahamilivu sana, kiasi ambacho wameridhia hali ile. Wenzenu tulikuwa hivyo sisi. Wama uqida min abiyati rasulillah, na wala hapakuwashwa kwa muda.